Kuna swala hivi sasa hivi shekhe, imekuwa watu ama tunasema sasa mashehe zetu ambao wanawaaminisha watu kwa maana kuwasikiliza watu, wanaamini leo hii shekhe fulani akisema ndivyo dini inavyotaka kuwa, lakini imekuwa tofauti. Mashehe sasa hivi wanayamulia masala ya kidini kwa mujibu wao wanavyotaka, kwa maana maslahi yao binafsi, bila kwa mwongozo wa dini kufuata wao. Hii imekaaje shekhe?
Ya shida ya Sheikh Saidi ya Tanzania kwamba kuna mtu akifikia ule umakamu wa kuwa shekhe anadhani yeye ana nafasi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yaani anafikiria kwamba yeye ana uwezo wa kusema chochote katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Hajui kwamba hii dini ya Mwenyezi Mungu ina mipaka ambayo Mungu mwenyewe kateremsha, alimpa Bwana Mtume Muhammad kwa misingi maalum kabisa ya kuiendesha.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Lakini imefika mahala mashehe wengi wa Tanzania anasema kile ambacho anachokiona yeye katika nafsi yake kinafaa na maslahi yake anapata vipi, anafikia kusema maneno hayo. Sasa akishafikia anasema maneno hayo kwamba nafasi yake ilivyo, maslahi yake, akiona kina maslahi na mimi, anasema tu, anaamua kujisemea chochote kile, mradi maisha yafanyeje, yaende.
Ndio. Ndio.
Wapo mashehe Tanzania wanapindisha mpaka aya za Qur'an, wanapindisha mpaka maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya maslahi yeye anayofanyaje, anayoyapata.
Subhanallah.
Ni jambo baya sana ambalo linakwenda kufanyika, lakini utakuta shehe anasimama anasema hilo jambo, hakuna mtu anayesimama na kumwambia umekosea, japo mashehe wenzie wapo.
Ndio.
Ukiwapigia simu wanakuambia huyo kakosea, lakini kwa nini usimame ukasema huyu kakosea? Unamwogopa nani? Hii dini ya Mwenyezi Mungu, hii sio dini ya mtu binafsi.
Ni kweli.
Sheikh Saidi, Mungu kashaikamilisha, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Dinakum ni'mati dina.
Sheikh, hii dini ya Mungu, tuseme kile ambacho Mungu anachotaka, mtume alichofundisha.
Sasa.
Wewe ushehe wako isifike mahala ukajiona eti wewe una maamuzi ya kujiamulia katika dini.
Ndio.
Huo uongo, unajidanganya. Na mimi Sheikh Saidi nikwambie ukweli, mimi mtu akifika mahala kwenye Uislamu akisemea jambo, hata kama ana ushehe wa karibu wa kumfikia nani, kama atasema jambo halipo kwenye dini yangu sitomwacha, nitamwambia.
Sasa.
Hataki kuambiwa, akaanzishe dini na watoto wake na mkewe na baba yake, wakakae ndani waanzishe dini yao, hatutowagusa hata siku hii.
Hata siku moja.
Lakini mazali hii dini ya Mungu sio ya kwako. Mungu ndo kaiteremsha, kataka tushikamane na hii dini. Sheikh Saidi, tutakwambia tu we bwana, hapo ulichofanya umefanya kwa maslahi yako, hapo ulichofanya sio dini. We sio shehe kwamba umekamilika eti kwamba we mazali ushakuwa shehe basi nafika mahala eti una maamuzi katika dini. Hakuna sheria hiyo katika dini.
Sawa sawa.
Dini imekamilika na Mungu kashateremsha kila kitu, na Bwana Mtume Muhammad kashatufundisha kila kitu. Ukijiona hutaki kuambiwa katika dini ya Uislamu, mimi nakushauri katengeneze dini yako.
Ndio.
Chukua mkeo na watoto wako, tengenezeni dini yenu. Sisi bwana dini yetu itaitwa fulani, hatutokuingilia katika dini hiyo. Lakini Sheikh Saidi, madhali hii dini ya Mungu kaiteremsha Mungu na mwenyewe kaika vipengele vyake na kamfundisha Mtume katuletea, tutakwambia hata uwe na karibu na cheo, hata karibu na cheo chako cha kumfikia Mungu kama kinafika, sisi tutakwambia usituharibie dini kwa maslahi yako.
Sasa.
Ukilisemea jambo katika Uislamu tutaliangalia ni kweli sio kweli. Kama sio kweli tutakwambia hayo maslahi yako. Utake tukwambie anzisha dini yako Sheikh.
Ndio.
Lakini mashehe wengi Sheikh Saidi wako hivyo sasa, hususan katika nchi ya Tanzania. Kila mtu atajisemea tu, atafanya, wanaogopana kuambizana ukweli, mtu kakosea anaachiwa tu.
Ndio.
Yaani hakuna mtu anaweza kumwambia we umekosea bwana, hiyo sio dini, hii dini ya Mungu.
Ndio.
Hakuna mtu anajisemea anachokitaka, anafurahisha anavyotaka, aya anatafsiri anavyotaka, hadithi anatafsiri anavyotaka. Shida kwa sababu tu ana sauti ya kusema. Mimi narudia tena,
Na kuna wengine ambao wanatoka katika taasisi kubwa za Kiislamu.
wengi sana mashehe wakubwa wanatoka katika taasisi kubwa, mtu dini hajui, lakini anasimama anasema, anatoa fatwa. Kul wallahu hajui, anasimama anasema, anatoa fatwa. Sasa hii dini imekuwa yani mtu anajisemea tu, anajisemea. Mwingine fatwa zake ni mwenyewe tu mdomoni kwake, kakiangalia kitu hivi kimekaa hivi kimekaa hivi, mtu anatoa fatwa.
Sasa hapa tuseme shekhe kwamba pale ambapo anakuwa labda katika hadhira ya watu na anatoa matamko kama hayo ambayo tofauti na mwenendo wa dini inavyotaka yeye aseme au hilo jambo alitolee fatwa kwa namna hiyo ya hilo jambo namna lilivyokaa, na anaondoka pasi na kulisawazisha mtu mwingine, kwa maana labda anaambiwa pembeni au anaachwa kabisa. Sasa ilhali huku nyuma ameshaacha watu wamepotea kwa fikra, wameondoka nayo.
Hiyo ndio shida kubwa sasa. Kuna watu wanafuata dini kwa sababu Shafi kasema, kuna watu wanafuata dini kwa sababu mtu fulani kasema, hawafuati dini kwa sababu wanajua kusoma.
Ndio.
Sasa wewe unapotoka pale unakwenda unawatundika lile jambo, mtu anaondoka nalo katika akili yake, alafu unawaacha.
Sasa na unawaacha kabisa.
Alafu hakuna shehe anayesimama anakuambia kwamba bwana 1 2 3 limekosewa. Wote wanalindana.
Umekosea.
Mwenzie kakosea anakaa kimya, sijui Uislamu wa wapi Uislamu umetoka.
Mm.
Huyu kakosea anabaki kusema pembeni, bwana ile sio kweli.
Mm. Mm.
Tuambizaneni, dini isonge mbele.
Mm.
Watu wengine hawasomi, wanawafuata mashehe. Ikifika hala mashehe wenyewe sasa mnaanza kupotosha aya za Mwenyezi Mungu, mnapotosha hadithi kwa maslahi yenu, tunafeli.
Mm. Mm.
Kama kuna kitu kimoja cha Saidi mimi kinanikera sana.
Ndio.
Unajua hii serikali ya Tanzania, sawa bwana?
Ndio.
Serikali ya Tanzania inaongozwa na wananchi, haiongozwi na malaika.
Mm.
Siku zote wananchi au wanadamu, viongozi, mwanadamu lazima awe na mapungufu.
Ndio.
Alkamalu, mwanadamu anakosea.
Lillah.
Unajua mtu unapokuwa katika nafasi ya juu sana, sometimes unaona kama wewe ukosei vile.
Ndio.
Unaona kile unachokifanya unahisi kama vile, kwa sababu hao wa nyuma wote si wanatia amri yako, wanahisi kama ukosei.
Ndio. Kabisa. Ndio. Mm.
Lakini akitokea shehe akakwambia, bwana, hapa wewe umekosea, sio sawa, unarudi nyuma kidogo.
Mm. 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 Mm.
Huyu si ndo kiongozi wangu wa dini, kaniambia hili jambo hili, hapa mimi nitakuwa nimekosea.
Ndio. Nimekosea. Mm.
Anaamua kurudi katika mstari. Lakini mashehe wa Tanzania wao hawasemi, sawa.
Mm.
Hata kiongozi akikosea, yaani hisi mawaidha anatakiwa atolewe, watafute hata mbinu nzuri na hekima nzuri ya kumwambia kiongozi kwamba hapo umefanya nini, umeteleza, dini haitaki hivyo, Mungu wako hataki hivyo.
Ndio. Nimekosea. Mm.
Sheikh Said, ukishakuwa kiongozi alafu humjui Mungu, utaonea watu.
Kweli.
Kiongozi wa kweli anatakiwa amjue nani? Mungu. Kwa sababu ukiwa na madaraka, mfano umekuwa IGP, umekuwa mkuu wa majeshi, umekuwa rais, alafu haumjui Mungu, wewe utatuonea.
Mm. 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 Ndio.
Utatuonea kwa sababu gani? Utatuonea kwa sababu wewe hakuna mtu anayekuuliza. Sheikh Said, nikisema hivyo unanielewa?
Ndio kweli.
Eh? Wewe ukifanya jambo Sheikh Said hapo utaogopa polisi, utapelekwa, sio?
Ndio.
Mwisho wa siku utaenda mahakamani. Lakini viongozi wakubwa wao wanapelekwa wapi?
Hawana hofu kabisa.
Hawana hofu. Kwa nini hawana hofu?
Kwa maana wao washamaliza.
Washamaliza, hakuna mtu yoyote anaweza kufanyaje kumshtaki.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kufanya baya kutojua, hajajua kwamba, akijua kwamba mimi hakuna mtu atakayeniambia kitu, lakini akiwa na Mungu, yani Mungu kamsimamia mbele, atajiuliza, ili ninalolifanya Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, nitakuwaje?
Mm. Mm.
Nitajibu nini kama Mungu ataniuliza? Si unaelewa Sheikh Said?
Mm. Mm.
Anarudi nyuma, anahofu. Lakini nyinyi viongozi wa dini mkifika mahala mkimwambia bwana, hiki tunachofanya unachokwenda nacho dini haipendi au Mungu hataki iko, kitatuletea nini madhara sisi na wewe mwenyewe kitafanyaje?
Mm. Mm.
Kitakudhuru, kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya.
Mm.
Atarudi nyuma kwa sababu kiongozi wake wa dini kafanya nini? Kasema, kamwambia.
Sasa.
Kwa hiyo viongozi wa dini, ili tuwasaidie viongozi wa serikali, sio kunyamaza.
Mm.
Ili tuwasaidie ni kutafuta namna iliyokuwa bora na kuta nafasi iliyokuwa nzuri na namna ya kufikisha, ili kuwaelekeza kwamba bwana, hapo pamefanyika hivi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Tukimwacha vile vile atapotea. Akipotea siku ya Kiyama atasema mimi nilikuwa sijui, lakini huyu alikuwepo, huyu ndio kiongozi wa dini, kwa nini hakutafuta nafasi ya kuniambia kwamba huko mimi ninapokwenda sio mahala salama?
Ndio. Mm.
Leo inafika mahala rais anaweza kukutana na viongozi wa dini, Wakristo, Waislamu wakakutana nao. Tumieni fursa kumwambia rais, mnapoona mahala ambapo kuna mapungufu, rais kuna 1 2 3, IGP mkuu kuna 1 2 3, lakini kwa hekima na taadhima, kwa sababu kuongea na mtu mkubwa ambaye ana cheo ni kuongea naye kwa taadhima na heshima na maneno mazuri ya kumshawishi kwamba wewe unasema nini, sio kumtukana, sio mitandaoni kukashifiana, tuseme basi hili bwana, serikali hili limekaa vibaya kidogo hili.
Mm. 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 Nzuri. Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu lina 1 2 3 4.
Mm.
Yule anayeambiwa binadamu ameumbwa aliyakuwa msahaulifu.
Mm. Ulifu. Sawa sawa.
Sasa tumzindue kwamba huko unapokwenda sio mahala salama. Viongozi wa dini ndio kazi yao.
Mm.
Lakini sasa sisi tuna viongozi wa dini wanafikiria mkubwa akasema nini, alafu wao wanapandia kile kile. Niliwahi kumsikia kiongozi mmoja wa dini, ule jamaa wa Masai walipokuwa wanatolewa kule, sijui ilikuwa Arusha wapi, wale wafugaji, yeye akasimama akasema lile eneo, akatoa historia toka eneo ya ukoloni, hiyo historia kwamba wale sio sehemu yao, waondoke, akidhania maneno yale kwamba serikali itakubaliana naye, atakuwa amepata pointi, ameiambia serikali, yani anaiunga mkono kuondolewa.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Lakini mwisho wa siku serikali ni wanadamu, viongozi ni wanadamu, wamekaa wamefikiria, wamesema waendelee na nini na shughuli zao. Umeona tatizo?
Ndio.
Huyu kiongozi wa dini alikuwa anajua Masai ile eneo sio sehemu ambayo ya kukaa watu, mimi nitakuwa pamoja, tuna mabwana wakubwa.
Mm.
Lakini wale binadamu, mbona wananchi wetu wanateseka hivi, wakaamua kuwapa lile eneo.
Mm. Mm.
Kiongozi wa dini akakaa kimya. Kwa hiyo viongozi wa dini wasiingie huko, wao waishauri viongozi, wawaite, wawaambie, ndio kazi yao.
Sawa sawa.
Viongozi wanawategemea wao, Sheikh Saidi.
Wale wakipotea nyinyi ndio mmewapoteza kwa sababu mmeshindwa kuwaambia wapi walipokosea. Sijui umeelewa sasa.
Sawa sawa.
Mimi niwashauri sana viongozi wa dini.
Ndio. Sawa sawa.
Sana nawashauri.
Kwa maana sasa wanayataka madaraka, lakini wakifika hatua za sehemu ile sasa wapo katika madaraka, aidha kwa ngazi za kata, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa, wanasahau na wanalewa sifa, wanashibisha sasa matumbo yao.
Wanalewa sifa. Kwa mfano juzi limetokea tukio Mwanza. Wameenda wale wageni sijui wananchi wa Tanzania. Unajua kipindi cha Ramadhani kwa watu wanatoa sana sadaka zao.
Ndio.
Wameenda wamechinja mbuzi kule maelfu, na hiyo inatokea Tabora, Dar es Salaam, watu wanaleta mifugo yao hapa kama sadaka zao kwa ajili ya Waislamu, ya wananchi, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanafanya hivi, alafu wanagawa zile nyama.
Ndio.
Sasa imefika mahala utaratibu ule miaka yote ujue unafanyika Sheikh Said ule utaratibu.
Ndio. Ndio.
Hawa baada ya kuwapangia tule utaratibu tufanye hivyo, wameenda wamewakamata wale na zile nyama zimekamatwa, alafu wanawatoa kwenye TV hivi, tumewakamata kwa sababu hao wamekeuka sheria, yani kama kuwadhalilisha wale watu kwa wanachokifanya, wakati utaratibu mzuri ni kupima wale wanyama wako sawa, waruhusu wakachinje.
Ndio. Sawa sawa.
Waekeni utaratibu, mnapotaka kuchinja pitieni japo jambo la dini hili, kwa sababu ukienda hivyo mpaka siku ya sikukuu tukichinja mbuzi nyumbani utataka tukulitoe kwanza uje kutupimia, au tuende machinjioni tukachinje kule.
Ndio, ndio.
Tukichinja kuku sasa tutataka tukuite bwana mkubwa uje kutupimia. Waambieni kama mnataka kuchinja awa mbuzi kama sadaka, basi kwanza tunatakiwa tuwajikikishie kwamba wako vizuri, ndio mfanyeje muwachinje.
Chini.
Lakini wale wanatoa sadaka, lakini baada ya lile kutokea, anatokea shehe sasa Mwanza anasema ndio hatujawakataza, lakini tunataka kwamba wapitie huku huku. Kumbe huyu sasa ukimwangalia anajisikia tabu, kwa nini wale wamechinjwa, yeye hana nini? Hana taarifa. Kwa hiyo anataka yale mambo yapitie wapi? Kwake. Sasa hiyo dini gani?
Sawa.
Yaani unamuona, mimi nilivyomuona akasema huyu shida yake kubwa, hawa jamaa hawajapita kwake, ndio tatizo linalompata.
Kwake.
Sasa tutakuwa na mashehe wa namna hii Sheikh Saidi? Unawakamata watu wetu kwa sababu wanatoa sadaka barabarani, unawatoa kwenye TV, unataka kuionyesha jamii kwamba mimi nimefanya kazi nimewakamata. Inasaidia nini? Hii dini blaza, hii ni dini.
Ndio.
Wale kama wameshavunja sheria ni swadaka tijaria ya dini yao, waite pembeni. Bwana, ikiwa mnataka kuyafanya haya, mpitie 1 2 3, mmemaliza. Kwa lazima watoe kwenye TV? Alafu unasema eti wageni wa nje, wageni wa nje. Umeshindwa kwenda uhamiaji kujua hawa ni Watanzania au sio Watanzania? Kwani hatuna Watanzania wenye asili ya Kiarabu hapa kwetu? Ni udhalilishaji mkubwa unaokwenda kufanya, unawatoa watu kwenye TV eti wanachinja ng'ombe.
Wapo, wapo.
Hii ni jambo la kiibada. Pasaka hiyo inakuja, tuone sasa wapite mabuchani sasa. Au wapite basi, wapite kila nyumba. Bwana nyinyi mnachinja mbuzi, kapimwa au kafanyaje? Ni vitu vya ajabu vinafanyika kabisa. Lakini hawa washauriwe, wafanye hivi vitu, wafanye vizuri hivi vitu.
Ndio.
Sina leo sasa hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mi nakushukuru kwa kipande hichi kwa sababu nimekuona ukiongea kwa hisia kubwa ambalo hili jambo linaenda kuharibu na kubomoa mmomonyoko wa maadili vile, lakini si hivyo tu, kuacha watu katika ujinga, yale maneno ambayo wanasikia, na akitoka sema bwana mtu fulani kasema, shehe fulani kasema.
Kasema
Ehe, sasa wale watu wanatakiwa wasisifiwe tu, pia waambiwe kwamba hapa wanakosea, na wao pia wakubali kukosolewa, kwa sababu tayari ushacha neno katika jamii ambalo limeondoka nalo na jamii inaenda kupotea kwa namna moja ama nyingine.
Kosolewa. Kwa sababu dini sio yako hii. Ndio maana tunakwambia hii dini sio yako, hii dini ya Mungu ya kwetu wote.
Ndio.
Wewe umejibachika tu ushewa kutuongoza. Tuongoze katika staili inayotakiwa sasa. Si shehe, ongoza kwa misingi ya dini.
Sawa sawa.
Ukitaka tusikuguse, tangaza dini yako.
Ndio. Sawa sawa.